J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Uhalisia kwa kikosi ambacho Simba alikuwa anatamba nacho sijui Super League, wanatamba nacho sijui kwenye nini. Leo nimemwambia wewe una timu una lolote. Na leo ile bato ya Robertinho na kocha wetu Gamondi naomba iishie hapa hapa. Ifie hapa hapa. Ile bato ambayo kwa anasema Gamondi na Robertinho leo ifie hapa hapa. Kocha yupi bora? Kocha yupi mandazi? Simba walikuwa wanategemea vitu viwili. Jambo la kwanza ni power bank, power bank ambayo tayari imeisha nguvu leo. Jambo la pili ni mvua. Tukamwambia mvua hii serikali yetu ilishatutangazia kwamba kuna mvua kubwa inakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo wananchi ambao wanakaa mbali, ndio maana nilimwambia Daudi Yanga ambaye anakaa mabondeni. Nilimwambia ndugu yangu unakaa bondeni hama. Hao Simba wakaitengeneza hii kama yenyewe ndio ya uhalisia wao. Lakini sio kweli, mpira umepigwa, kila mtu ameona, shahidi nyasi za uwanja wa Taifa, shahidi wewe mwandishi, shahidi wachezaji wa Simba.
Nasoma dua kumwomba Mungu hije kilazima ambapo jua na mvua. Kwa hiyo niwaambie kwamba huu msimu wa mvua mpaka 2023 24 mwezi wa 4. Lakini wao walikaa kujishongodoa kwamba oh, hakuna bwana. Huu msimu wetu wa mvua. Nikamwambia hapana. Sisi Yanga tutaenda kukunyoosha na kukufunga. Samahani kidogo, mnanikatisha mimi kutaongea vizuri.
Umelipa deni?
Mimi kwanza sio nimelipa, nimezidisha zaidi. Umeelewa?
Yaani watu heshimu.
Alinifunga 2-0 mzunguko wa mwaka jana, akanifunga 2-0 kwenye FA, akanitoa kwenye hatua ya matuta. Mungu sio Asmani. Hii nimelipa deni. Deni nimelipaje? Simba mara mwisho amefunga Yanga goli 4-0. Sawa? Azam Federation. Mara 4-1. Goli afunga Faisal Salum mtoto Abdallah. Leo hii Kibu Denis anapeperusha kidogo kuonyesha kwamba najitahidi kama nitaweza. Kwa kwamba Yanga ipo juu zaidi ya magoli mengi. Simba alitufunga 6, tukaja tukamnyosha 5. Akatufunga 5, tukaja tukamnyosha goli 5 msimu huu. Sisi tupo juu. Hilo la kwanza. Na niwaambie kwamba mimi unajua kuna kitu kimenisaidia. Mimi nikasemaje?
Robertinho kazi ana.
Tusubiri.
Tano.
Unajua mimi mwenyewe niko kwenye furaha.
Jirani yako wewe nyuma.
Eh?
Karibisha jirani yako wewe nyuma. Alifanya nini bwana?
Bado paka aseme. Sasa atasema. Inaonyesha kuwa Simba tumekutia 5 wewe. Sawa. Kaambia na majirani zako mimi nimefungwa 5.
Tarehe 5 magoli 5.
Hapana, ngoja. Sasa subiri. Naenda kwenye point. Tuzungumze kwenye point. Mimi niseme kwamba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Vile vile nimshukuru Gamondi kocha ambaye anaibeba benchi la ufundi. Vile vile nashukuru viongozi wangu wa GSM jopo zima likishikwa na Garibu likifuata na rais wetu kipenzi. Baada ya Mama Samia Suluhu Hassan atakuja rais wa TFF na rais wa Dar es Salaam Africans Engineer Hersi Said. Niwapongeze sana kwa sababu nilikaa takribani miaka mingi ambaye mara mwisho Yanga Simba amenifunga goli 4 sikosei miaka ya nyuma kidogo, lakini akanifunga goli 5. Kwa hiyo niseme inshallah kwamba Mungu anaonyesha, unajua Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba huwezi kuja huku ahera kabla kule duniani hujafanikisha yale maombi ambayo aliyofanya Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo mimi niseme kwamba napenda sana viongozi wangu, niwashukuru sana wachezaji wangu, wamejituma. Mechi umeiona kwamba Pacome Zouzoua, mimi niseme kwamba hii man of the match nimpelekee kwamba nani Pacome Zouzoua, Pacome mwanakome usinizoee kwamba nampa man of the match. Labda akimpa mtu mwingine kwamba atamkosea, ingawa anaweza kafuata labda Max Nzengeli, ila mimi nitampa Pacome kwa sababu ameperformance vizuri. Sehemu ya viungo amewadhibiti. Umeona baki na nani wanaomba kutoka wale wa jamaa wanajifanya kuja kwetu sisi kwamba kama tunahitaji, kumbe kwamba tulikuwa hatuna mpango leo. Kina Ngoma wamedhibitiwa. Umeona viungo wote wa Simba wametoka, mtu mmoja ambaye anakuwa Pacome Ambaye amedhibiti lango lote. Kwa hiyo niseme shukrani kwake pekee mwendee Pacome Zouzoua kwa kuniwezesha kwamba kutawala ile dimba na kuweza kufanya unavyotaka. Pasi unaziona zinatoka, mlengo anafunga goli na ameona kwamba, akaona kwamba baada ya ile tuta akasema kwamba mimi haiwezekani nikaondoka Tanzania.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.